Aseme sasa mambo yake machache. Wapi nduru ya Mugo?
Aikari a Mathioya nĩ inyuĩ mumerete ũguo gũka kuona Ruto na Kindiki. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmũrĩhĩte? Nĩ kũrĩ mũndũ ũmũrĩhĩte? Unajua rais, hawa watu wa ile ng'ambo ingine wana spread propaganda ati mtu akikuja kwa mkutano yako lazima analipwa. Kuna mtu amelipa nyinyi? Si ni upendo wa rais? Si ni upendo wa rais? Rais, hawa ni watu wako hawa. Na nataka nikuambie, hiyo kelele ya online wachana nayo. Hii kelele ya ground, hii ndio kelele ya upendo. Nimwenda President Ruto, mnapenda rais? Wapi tu tamu ya rais, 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 rais? And Your Excellency, wakati nimekusalimia pale, nimekuambia ukuje tena na tena na tena. This is your home. Na ufai kuomba mtu yoyote ruhusa kukuja hapa Mathioya. Rais anafaa aombe ruhusa mtu? Anafaa aombe mtu ruhusa? Rais, walizunguka huku wakasema hatutafanya mkutano. Tumefanya ama hatujafanya? Tumefanya ama hatujafanya? Tumefanya mkutano. Your Excellency, allow me to thank you for this road. Hii barabara ya kutoka hapa Kiriko kwenda Kagumoini kwenda Gitugi Shoi ina connect two major towns za hii constituency yetu, Kiriaini town mahali umeland na Gitugi town. Rais, hawa wananchi walikuwa wamenirequest, mimi najua umenipatia soko tatu, lakini wanauliza hii barabara ikijengwa wanaweza taka Kiriaini market ikuwe expanded. No mwende thoko ya Kiriaini yaramio. Wangapi wanasema soko ya Kiriaini pale Gitugi rais, pale Gitugi rais, hiyo soko iko hapo inakaa kibanda. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Na ni sababu walileta siasa mbaya, oh, national government wataki wajenge hiyo soko. Sasa walinifanyia public participation, wakaniambia president akikuja hapa, hiyo kibanda iko pale Gitugi ibomolewe, wajengewe soko kama ya Gikoe. Andũ a Gitugi nĩ mũrenda thoko? Mnataka soko? Mnataka soko? Wangapi wanasema wanataka soko, wanataka soko? So rais, unaona kuna kibarua ya soko zingine zitakuja. Your Excellency also, wakati tumekaa na wewe pale holding room, nimekwambia mambo ya barabara inaitwa Ruto Road. Hiyo barabara imetoka huko Geitwa, inaenda Thoita, inaenda Irure, inaenda Kamune, inaenda huko Keni, inaenda Gamba, inaenda Kamacharia Chiefs Camp, inaenda mahali inaitwa Gesho, inakuja mpaka hapa Kiriaini. Hiyo barabara, Your Excellency, that is a river of votes. Ukijenga hiyo barabara itashikanisha Gaturi Ward pale Kiharu na Kamacharia Ward. Andũ a Kamacharia mwega huko, mnataka hiyo barabara? Rais ameniahidi, ameweka pesa ya kujenga hiyo barabara. Your Excellency also, kuna barabara wakati ulikuja 2 years ago ya mfanyikazi yako mmoja anaitwa Munyori Buku. Wakati ulikuwa naibu wa rais, uliwa promise hiyo barabara ya Mioro Hebek ya Muturi. Rais alipromise hiyo barabara, na leo pia nimemkumbusha, na najua sababu kuna main budget pia rais ataitaja na tutawekewa pesa. Your Excellency also, kuna huyu rafiki yako anaitwa Jigaman, huyu Kamau wa Ndutu, huyu barabara yake pia iko na shida kidogo, ya mahali inaitwa Kanjahi, inaenda mahali inaitwa Gashirero, inaenda Gondo Karunge, hiyo nayo ni 6 kilometers. Rais, sababu wewe ni wewe baba yetu. Wakati nakuja peke yangu ni mimi baba ya Mathioya, lakini baba ya taifa akikuja mimi niko chini yake, si ndio? Si mimi niko chini yake? Mnataka tujenge hiyo barabara? Mnataka tujenge hiyo barabara? Wangapi wanasema tujenge hiyo barabara basi. Your Excellency also, unajua mimi na report, nikikosa kureport hawa watu wataachwa kama wananipiga vita. Kuna barabara iko hapa juu ya kutoka Kanjama ya kwenda Umboi ya kwenda kwa Gashoi. Andũ a Umboi mwega huko, mnataka iwekwe lami? Wangapi wanasema wanataka lami ya Umboi, Umboi, Umboi? Ya mwisho, sababu sitaki kukufinya sana, wewe ni rafiki yangu. Huyu rafiki yako anaitwa Karango wa Muraya.
Kuna barabara yao pale 3.5 kilometers. Kagioine, Diara kwenda Kiriaini is about 4 kilometers. Andũ a Kagioine mwĩ gũkũ? Mnataka lami? Wangapi wanasema tu tamu ya rais atuwekee lami, atuwekee lami? Rais, hiyo ndio barabara tu nilikuwa naona nikuulize. Pia Your Excellency, wewe ni rafiki yetu. Kuna mahali ulitutuma na huyu mheshimiwa Betty, inaitwa Kaguno Coffee Factory. Ulitutuma na waziri Oparanya, tukaenda huko tukabadilisha management. Sasa hii bei ya kahawa huko imepanda sana, lakini hawa watu wa Kaguno, wadosi wa Kaguno juu wako hapa, wanafanya kitu inaitwa aggregation. Besides coffee, wameanza biashara ya maziwa, wananunua maziwa kutoka kwa wakulima. Andũ a Kaguno mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, nĩ inyuĩ mũkũndũmĩte, ni nyinyi mlikuwa mmenituma, si maneno yangu. Sasa hawa sahii maziwa wanauza 4000 liters a day, lakini wanatumia pikipiki nduthi. Wakanitumia quotation ya Isuzu, wanataka uwabaie lori. Ni mnaenda lori? Mnataka lori? Wangapi wanasema wanataka lori ya Kaguno Coffee Factory? Hiyo lori ni ya 5 million. Najua pale tukienda pale utanipanga. Pia Your Excellency, tuliongea na wewe jana nikakwambia mambo ya basi ya Kiriaini Mixed. Wazazi ya Kiriaini Mixed mko huku? Wazazi ya Kiriaini Mixed mko hapa? Na basi ya Gitugi Mixed na basi ya Kamune Secondary School. Rais ameniahidi tukimaliza hii mkutano najua ataniambia, atanituma ahakikishe nimeleta basi pale Kiriaini Mixed, nimeleta Gitugi Mixed na nimeleta pale Kamune Mixed Secondary School. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũndũmĩte? Ni nyinyi mlikuwa mmenituma? Atiriri, ũũ nĩguo mũkaumĩra mũgĩikĩria Ruto kura. Hivi ndivyo mtatokea? Mtatoka hivi? Sikutudanganya. Hivi hivyo mtatoka? Two term ya rais. Wangapi two term ya rais, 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 rais? Haya, wangapi two term ya Profesa Kindiki, Kindiki, Kindiki? Wapi two term ya Dr. Edwin Mugo Gichuki? So President, usiuziwe na mtu uoga. Usiuziwe na mtu uoga, achana mambo ya online. Ah, watu wako ground and we are going to surprise you. Tutakusurprise, si ndio? Na rais, nikimaliza hawa wadosi, mimi wakati nakuja peke yangu ni mimi napanga breakfast na lunch, si ndio? Si leo mdosi yuko? Mnataka apange breakfast na lunch? Haya, akipaga next year mtafanya hivyo? Nĩmũgeka atĩ? Nĩ ũndũ atĩ mtaweka hapo kura? Wangapi wataweka kura ya rais, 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 rais? Asante sana Your Excellency, na Mungu akubariki.